Sma, tumalizie, legacy gani tunaondoka nayo kwa baba?
Mimi nadhani legacy yake kwangu mimi haihitaji maelezo, inajisimamia na inajitosheleza. Ujumbe ambao tunaweza tukaupata ni kwamba mwendo kaumaliza, kaacha legacy. Sisi ambao tumebaki, kwa sababu umauti haumchagui mtu. Yeye kama kiongozi ametekeleza alichoyafanya, kilichobakia mahesabu yake na malipo yake, anaenda kutana na muumba wake. Legacy yake imethibiti, imesimama, na sisi tuliobakia tujiulize tu kwamba na sisi safari yetu ikikamilika tunaacha legacy gani? Kila mtu kwa sehemu yake, kwa sababu kugusa watu na kubadilisha watu sio lazima uwe mkubwa. Baba ambaye una watoto, wewe utakachokifanya kwa familia yako ndo legacy yako. Watoto utawalea vipi, utawaandaa vipi kwa maisha yanayokuja, ni legacy yako. Kama ni mwajiri uko kwenye kampuni yako, jinsi unavyoishi na watu, jinsi unavyoishi na watu ambao umewaajiri, mazingira ya kazi ambayo umewawekea, ndio itakuwa legacy yako. Kama wewe una ndugu, jamaa au marafiki, utakachokifanya ndio itakuwa legacy yako. Kwa hiyo yeye kashamaliza mwendo, katuachia sisi, sisi pia tuangalie legacy atoacha. Ila tuko na kitu kimoja cha msingi sana ambacho ulikisema hapo, ni kwamba kukosa kwake mara 5 kuingia Ikulu hakumvunja moyo, hakumtia aibu, bali aliendelea kupambana mpaka sehemu ambayo safari yake iliishia. Kwa hiyo hata kwa sisi ambao bado mtu unaendelea kujitafuta, unaendelea kupambana, na historia ya watu ambao wapambanaji ni kubwa sana. Watu ambao walipambana mara ya kwanza hawakufanikiwa, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Wenzetu huwa wana usemi wao mmoja kwamba kufeli sio kufeli, kufeli ni somo la kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo unaweza mara ya kwanza ukajaribu kufanikiwa, unaangalia nilikosea wapi, nijirekebishe wapi, unaendelea, unaendelea mpaka alipofika. Na cha msingi, sometimes mafanikio huenda yasiwe kwenye sura ambayo sisi tunaidhania. Huenda baadhi ya watu wakadhani mafanikio labda kwa vile leo tunamuongelea Odinga, kwamba huenda angeingia Ikulu ndio ingekuwa mafanikio, na huenda mafanikio ambayo Mungu amwandikia yeye sio huku. Ka inspire generation ambayo baadaye ndio itakuja kuleta mabadiliko. Kama vile kuna story ambayo tunaiandaa ya Hana ambaye ni mama yake Bikira Maria, ambaye ndio mama yake Nabii Isa au Yesu. Hakutegemea kwamba aliyemzaa atakuja kuzaa mtu ambaye atakuwa mtakatifu na mkubwa kama Nabii Isa au Yesu. Yeye alikuwa na hamu ya kupata mtoto, akapata mtoto, na hakujua huko mbele itakuwaje. Na hatuwezi kujua kwamba alichoinspire Odinga kikaja kikazaa viongozi ambao ni bora, ndo wakaja wakakaa madarakani na wakaleta mabadiliko ambayo Mwafrika anayatamani. Kwa hiyo kwa ufupi ndo hayo mimi kwangu mimi.
Sawa, so tukuachie pia wewe mwana SNS ambao umetazama hii episode mahususi kabisa kwa ajili ya kumwenzi Raila Amolo Odinga ambaye sasa hivi ndio hivyo ni hayati tena na ameacha urithi mkubwa sana. Nini ambacho namkumbuka nacho? Na kwa mara nyingine tena tunaungana na wenzetu, majirani zetu wa Kenya kuwapa pole katika msiba huu mkubwa ambao kiukweli umewachukua. Na hizi siku zote za maombolezo, siku 7 ambazo zinaendelea, ni kipindi kigumu sana kwenu. Mimi naitwa Frederick Bundala, Jesma Ayeshi pamoja na Ali. Tukutane tena kwenye episode nyingine kuangalia mengine yaliyotokea duniani hapa GPS.
So nyingine. Na nilikuwa natamani ile background tuione. So ngoja nijaribu. Hebu nenda simame kwa hapa. So We do take two. So mimi nitakuwa nakuuliza swali la kwanza. Unaitwa nani and what do you do? Unaulizia, alafu nitakwambia hebu tuambie, tell us about Inland kwa ufupi. Utasema Inland iko hapa tangia mwaka 1000, kuanzia mwaka 2019, 2019 mpaka sasa hivi tunaagiza mizigo kutoka US mpaka Tanzania na tunakava kila kitu. Ukishatuagiza wewe unasubiri kuja kupokea mzigo. Umeona?
Okay.
Yes. Alafu nitakuuliza kitu gani ambacho kinakutofautisha ninyi na wenzio? Umeona? What would you say ndo kitu gani kinakutofautisha nyinyi na wenzio?
Speed.
Speed. Sawa.
Na lower cost.
Sawa.
Na najua wengi wakiona matangazo wengine wataona labda $15 per kg,
Hiyo ndo nimekutana nayo maswali mengi sana nashindwa kujibu.
lakini ukienda pale ukioda mzigo wako unapigwa tax juu yake. Very a lot of hidden fees. Unaona?
Sasa that's something we called USP, unique selling point. Kwambie sisi gharama yetu imecover kila kitu. Hakuna hidden fee. Sio kwamba unaagiza alafu mzigo ukifika unaambiwa kuna kodi hii, kuna hii, kuna hii. Kwa hiyo imecover kila kitu. Hiyo ndio unique selling point. So let's do take two.
Okay.
Wana Fuse, wana Fuse, wana SNS, it's your techie DJSMA255. Nipo Inland. Naomba ujitambulishe wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Naitwa Abid Omari, ndio in charge wa kampuni ya Inland Express. Tupo hapa tangia 2019.
Kuanzia mwaka 1910, 2019.
Yes.
Kwa hiyo ni takriban miaka sita, miaka 6.
Miaka 6 ya.
So mnafanya, what does Inland do? Inland wanafanya nini?
Hizi inasaidia watu kuleta mizigo yao kutoka US kuja hapa kwa ndege na kwa meli.
Aha.
Na tunatoa ile option ya kudeal na customs, eh. Hebu fanya cut kwanza.
Sasa unasikia? Yaani ili kukurahisishia hiyo kwamba ukiagiza na sisi, wewe kazi yako kusubiri kupokea, sisi tunakava kila kitu. Kwa sababu wengine hawajui mambo ya custom nini.
Okay.
Mwambie sisi ukiagiza na sisi, wewe unasubiri kupokea mzigo. Sisi tuna cover everything.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Aha. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.
Video hii ni kwa ajili ya elimu na majadiliano ya kifikira. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. One love.